Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah. Na waonaje wewe hapo ulipo ukimdhukuru Allah kwa kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, na kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu Waislam, tunaendelea na fadhila kubwa za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tulivyosema, wafungaji wameandaliwa mlango makhsus huko peponi unaitwa Babu Rayyan. Ya Allah, tunamuomba Allah atuingize katika Babu Rayyan, tupite katika Babu Rayyan. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Mtume asema katika pepo kuna mlango unaoitwa Rayyan. Mlango huu hauingii isipokuwa waliokuwa wakifunga mwezi wa Ramadhan na saumu za sunna zilizothibiti alizozifunga Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu anayefunga, kawaida mtu anapokuwa na njaa, gases huwa nyingi katika utumbo wa mwanadamu, hivyo pengine saa nyingine anapoteua au unakuta kuna harufu pengine haipendezi inatoka katika mdomo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema harufu ya mdomo wa mfungaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko harufu ya misk. Na hapa haimaanishi kuwa mtu asipige mswaki, la, unasafisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusafisha meno yake daima, alikuwa akipiga mswaki. Riwaya zinatuambia takriban katika kila swala Mtume alikuwa akipiga mswaki. Katika mwezi wa Ramadhan hufungwa milango ya motoni, na katika mwezi wa Ramadhan hufunguliwa milango ya peponi. Tunamwomba Allah turuzuku janna. Katika mwezi wa Ramadhan iliteremshwa Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hii Quran unayoisoma iliteremshwa katika mwezi wa Quran. Hivyo endelea soma kwa wingi Quran. Wafungaji wanakubaliwa madua yao hadi watakapofungua. Madam uko katika saum, ni wakati wa ijaba. Lete dua ndugu yangu. Ya Allah, wafungaji wanalipwa ujira wao bila ya hisabu. Kila kheri jema unalolitenda unalipwa, inajulikana hisabu yake, 1 kwa 10, 1 kwa 100 wa hal kadhalika. Illa saum, Mwenyezi Mungu asema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih. Asema, hii saumu ni yangu mimi ndio ambayo nitailipa, malipo yake ujira wake hakuna anaojua isipokuwa yeye jalla jalaluhu.
Katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao ambao anawaokoa kutokana na moto. Katika kila usiku wa mwezi Ramadhan kuna watu ambao Allah Jalla Jalalu ashawachagua, anawaokoa kutokana na moto. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Mtume amesema anayeomba pepo mara tatu, pepo hujibu ikasema, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, muingize peponi. Na mtu anayejikinga, anayemuomba Allah amkinge na moto, amlinde na moto, amwepushe na moto, anapomuomba Mwenyezi Mungu mara tatu, moto husema, ewe Allah, mwepushe na moto, mweke mbali na moto. Katika mwezi wa Ramadhan uko Lailatul Qadri, ndugu yangu, fanya ibada kuanzia tarehe 20 ya Ramadhani usiku, fanya ibada mpaka mwezi unapoonekana usiku, ili angaa uweze kupata Lailatul Qadr. Katika mwezi wa Ramadhan majini na mashetani hufungwa, mashetani hufungwa, hutiwa pingu, fungwa pingu. Saum itakuwa ni mwombezi siku ya Kiyama. Saum, الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'ani na saumu zinakuwa ni mwombezi, zinamwombea yule mja Allah siku ya Kiyama, zinakuwa ni mwombezi. Saumu na Qur'ani zinakuombea ya Sheikh. Asiyam walquran yashfaani lilabdi, zinakuwa ni mwombezi kwa mja siku ya Kiyama. Unapokula daku, tasaharu, Mtume asema Allahumma salli wa sallim alayhi, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mola kajalia daku kuwa na baraka. Chochote kile ambacho waweza kukila kwa daku, kiwe kidogo, lakini kwa nia, kwa mimi natumia hichi kuwa ni daku. Ramadhan ni mwezi wa mashindano kwa Waislamu, ni mwezi wa mashindano katika mambo ya kheri, katika mambo mema. Wa fi dhalika falyatanafasi almustanafisun, katika hayo basi washindane wenye kushindana. Swala za jamaa zote waziswali, kablia waswali rakaa 2 kabla ya fajri, 4 kabla ya salatu dhuhri, rakaa 2 baada ya salatu dhuhri, baada al-maghrib waswali rakaa 2, baada al-isha waswali 2, halafu waunganisha na tarawih. Soma Qur'ani, toa sadaka. Unahisi una shahna bughdha na mwenzako, mwendee alhabib. Wallahi alazim, utukufu ulioje! Unamwendea sahibi yako, unamwambia, waonaje ndugu yangu tukisameheana? Waonaje tumwombe Allah atuvishe mahaba mimi na wewe? Ramadhan ni mwezi wa subra. Takhayal ndugu yangu, pesa unazo, chakula kipo, maji yapo, mkeo yupo. Ya Allah, huli chakula. Kwa nini alhabib? Kwa sababu Allah ndio aliyekuamrisha usile chakula. Maji yapo, Hunywi maji shekhe. Ndipo pale mashekhe wanasema kuwa asiyam, saumu haina riaa, kwa sababu una vipengee, waweza jificha wewe joto. Hapa nazungumza watu ambao mathalan wako katika dual al-Khalij, Gulf countries hizi, nazungumza Saudia, Imarat, Kuwait, joto kali la ajabu, jua linawaka alhabib, darajatul harara, temperature iliyoko nje sasa ni over 45 degrees centigrade. Waijua kiu alhabib, lakini unajizuia. Kwa nini? Kwa sababu namridhisha Allah. Hivi ndivyo alivyoniamrisha yeye, man jalla jalaluh. Kesho unakaribishwa katika Babu Rayyan. Ramadhan, kuwa na subra ndugu yangu. Atakapokuudhi ndugu yako, utakapomuona pengine mtu amekughadhibisha, pengine inafikia daraja, pengine nasema mataka kupigana, mwambie Allahumma inni saim. Wallahi ndugu yangu nakwambia kwa jina la Allah, mimi nimefunga, tusameheane. Ramadhan ni mwezi wa kupandishwa daraja. Ya Allah, wewe unapoisoma Qur'ani ndugu yangu wapandishwa daraja. Siku ya Kiyama utaambiwa soma uratil kama vile ulivyokuwa ukisoma hapa duniani. Daraja yako inapanda kulingana na vile ulivyokuwa ukiisoma Qur'ani kwa makini na ulivyohifadhi. Ramadhan ni mwezi wa kufutiwa madhambi. Ya Allah, kuna mtu asiyekuwa na madhambi? Fursa, madam Allah amekupa uhai, tumia hii fursa. Pale unaposema katika dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, unapenda kusamehe, unamwambia ewe Mwenyezi Mungu unapenda kusamehe, wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu na unapenda kusamehe, basi nisamehe. Kama tulivyosema katika darsa zilizopita, mfundishe ahli yako, wafundishe watoto wako. Sisi wengi wetu ubaya wetu hulipuka pale mtoto anapokuwa amekosa. Wewe husali, wewe sikuoni msikitini, wewe bas. Waonaje unapokuwa wewe katika hudu, katika furaha, ukawa sasa umweleza mtoto wako, utakuta mtoto wako anashajiika, akishalijua jambo la dini anajaribu na yeye kukukumbusha, kukuonyesha kwa yeye analijua. Pale unapomwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, e Mwenyezi Mungu, wewe ni afuu, mwingi wa msamaha wewe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe wewe, fa'fu anna, tusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Tulizungumza habari ya dua. Dua ni zenye kutakabaliwa mwezi wa Ramadhan, ni kitu maarufu. Wewe unajiombea, unawaombea ahli zako, bali unawaombea Waislamu. Hapa twakubaliana, lakini ushakana nafsi yako kiubinadamu kuwa mtu mumeteta naye, na mara nyingi Iblis, Sheitan, watu wawili wanapoteta. Sasa nazungumza mathala, mimi nimeteta na mtu, huja Akanijaza yale maovu na mabaya ya ndugu yangu Muislamu, ikawa ananionyesha kuwa yule Muislamu mwenzangu ndio aliyekosa, mimi sikukosa. Subhana jalla man la yukhti. Omba dua, mwambie ya Allah, na kuomba kwa jina lako tukufu, ikiwa nimemkosea jalia sababu ya yeye kunisamehe, na mimi ya Allah na kuahidi kuwa ikiwa yeye amenikosea kwa lolote, ya Rabbi, na kuomba kwa kudra zako msamehe, na mimi namsamehe. Na unapoonana naye unamwambia wallahi nimemlingania Allah atusamehe mimi na wewe, tusameheane, isiwe ni wakati tena wa kufungua chembelecho, a dirty chapter, ukurasa mchafu. Wewe umefanya nini? Wajua wewe ulinifanyia nini? La, unamwambia nimezungumza na Allah, nimemlingania Allah, nikamwambia ya Allah, ni sisi wawili ndio wakosa, na kuomba utusamehe, utughufirie, utufinike na mapenzi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu, twakuomba utughufirie madhambi yetu sisi na wazazi wetu, wake zetu na watoto wetu na jamii ya ummati Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wabayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.